Watu wa Mungu, asifiwe Yesu. Ningetamani kuzungumza nanyi watu wa Mungu popote mlipo kuhusiana na neno dhambi. Watu wa Mungu, dhambi ni dhambi. Na kwa hivyo ukiwa umeamua kumfuata Baba Mungu, kwako dhambi ndiyo chukizo. Kwako dhambi ndiyo jambo ambalo unajaribu kwa sana kulitoroka ama kuliavoid. You are trying to avoid with all means, by all means, anything to do with sin. And therefore, Mungu, because God is full of justice, God judges us equally. Mungu hana mapendeleo. Na endapo mtu atakwambia mtu kwamba Mungu ana mapendeleo kwa ajili ya wengine, atakuwa anakudanganya. Ndiposa Mungu hutumia viumbe dhaifu, vyombo vidhaifu duniani kwa ajili ya utukufu na sifa zake. God rejects the proud and exalts the humble. Watu wa Mungu, let's learn to humble ourselves so that we can receive God's glory, God's power to understand and win over sin. Tusije tukawa tunajitukuza, tusije tukawa tunatukuza dhambi. Watu wa Mungu, dhambi ni dhambi. There is no shortcut about sin. Mimi na wewe tukitenda dhambi tumemkosea Mungu. Twastahili kumwomba Mungu msamaha, tusamee na tuoshe kwa damu yake na kwa damu yake Kristo na kutuweka huru. Tusiwe kwamba kuna wengine wanatenda dhambi na kujiweka katika viwango